Nawe nayo unazidi kudeka.
Kwanza kudeka huko nitaleka nani? Mwana zina hata muda wa kudeka na.
Kubwa zima.
Mbona?
Mitoto tu.
Wanangu kwa baba wa baby sasa sikudeka mimi anadeka. Na wewe sasa uishi kwenu. Wewe shangazi. Huyu mwanao sana amepata nini? Mbona amevimba shavu imeumuka hivi?
Ishapigwa huko. Hata jua Mungu.
Maana sio kuumuka kule, maana shavu limeumuka hivi. Baada ya muda mwanao tumwangalie shida ana shida gani? Wewe umekaa tu hapo.
Bwana, siku zote namwambiaga mdomo upoza kichwa. Ndio hivyo. Mtoto alisikia alisikia.
Mm-mm.
Zena. Zena. We Zena.
Nikwambia mwanao amezidi ujeuri unakataa. Leo kiapo unamuta mara tatu nzima kuitikia kuitikia.
Wewe si unakuwa wewe. Si una watoto wewe. Utakuja kuona.
Sasa kule anaondoka baada ya toke kule aje hapa tujue ana shida gani anaondoka kule. Sasa kule anaenda kufanya nini?
Shauri yake atajua mwenyewe bwana.
Ah, umezidi kumdekeza mwanao.
Nimtegeze wapi? Kila siku nikimwambia asije, sasa mimi nifanyaje?
Shangazi.
Ah, karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Ndio. Pole sana na uchovu wa safari.
Asante, nimepoa.
Sawa sawa.
Ndio.
Nafikiri kama tulivyoongea kuhusu yule binti, yule binti ni ambaye hafai, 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 hafai. Hana tabia mbaya ambazo hazina mfano. Kwa hiyo zingatia sana hiki nilichokwambia. Yule binti mwanangu hakufai.
Sawa. Mimi kwa kifupi nimekuelewa. Alafu isitoshe wewe ni mzazi wangu kwa namna moja au nyingine. Lakini baba, mimi nilikuwa naomba uelewe kitu kimoja. Mimi Zena nampenda. Tena nampenda sana. Alafu isitoshe mimi niliweka na nadhiri juu ya hili kwamba niende popote nitakapokwenda, vyovyote atakavyokuwa, mimi lazima nimuoe. Hilo swala la mcharuko, mapepe, wahovyo, labda ni mazingira amembadilisha yeye kuwa hivyo. Alafu hiyo ni tabia. Baba, kama unavyojua tabia inabadilishika.
Talki. Talki. Naomba unielewe ninachokueleza. Nimekwambia yule binti hakufai. Kwanza inapaswa utambue mwanangu, mimi ni baba yako mdogo na nimekulea toka ukiwa mdogo. Hiki ninachokueleza mwanangu sio kama nakuchukia, ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo haiwezekani leo mwanangu ukaoa binti ambaye haendani na maadili yetu. Tambua yule msichana hakufai.
Najua baba kuwa wewe ndio uliyenilea toka nipo mdogo mpaka hapa nilipofikia, na una haki ya kuniambia kama mwanao kwamba hili linafaa, hili halifai. Lakini nami nikiwa kama mtoto na haki pia ya kuchagua kile ambacho ninachokipenda. Halafu mimi ni mtoto wa kiume, sio wa kike. Nami na maamuzi pia, na haki ya kusikilizwa kwa namna moja au nyingine. Nimeshakuwa mtu mzima.
Talki, nimesema akufai. Kwisha. Sitaki mjadala tena. Kufai, akufai, sina mjadala na wewe. Nimemaliza. Halo? Salama. Vipi hali? Nani mwenzangu? Ah, okay. Nimekukumbuka sasa. Hapa kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo wewe unapaswa muandae huyo binti wewe.
Oh baba, natuma salamu wapo unanisikia, nina mengi majambo nataka kukuhadisia. Vipi hapo nyumbani nyie mnaendelea kuishi kama zamani au mmepoteana?
Habari gani kutoka mwaka wa jana? Jambo mama wa kambo au umeshaachana na bibi yule jirani alokupola, mulimaliza sala.
Hapo sasa kama umesita hapo. Hapo unaunga mazima. Umeona? Hapa natakiwa uunganishe. Hii hapa inatakiwa uende mjini sasa. Yaani ngoma ya kwenda mjini ndio hii. Ushaelewa?
Na vipi producer?
Fresh vipi?
Safi.
Nyama eh?
Kidogo.
Budi.
Oa vipi msanii mkubwa? Fresh eh? Ah, kuna mnapiga piga kidogo.
Eh, karibu.
Sasa producer, sisi tulikuwa na ngoma yetu. Yaani hiyo ngoma tulitaka tuicheze yani hapa, yani tumekuja kuirekodi sasa ni ngoma fulani ya mfumo wa methali, yani idea mpya hiyo producer. Yani hiyo na imani kama tukiipiga hapa ukiirekodi ukimix vizuri, wewe mwenyewe producer utakuwa na jina kubwa.
Kweli kweli kabisa.
Na mmekujaje?
Sisi bwana tuna shilingi 50,000 hapa.
Yani ya kurekodia.
Kwa mnaona studio kama sehemu ya kwenda kujifurahisha?
Hapana. Sema tu unajua sisi watu wenye vipaji wengi mafukara. Kwa hiyo tumekuja hapa
Ah, wekeni 100,000 hapo.
Haya producer.
Hapa chiputi na maua. Sawa. Eh, kiputi natakiwa mpate show ya maana.
Haya hapa producer.
Hapo safi. Sasa sikia mdogo wangu. Kaa dakika moja kwanza nasikilize. Sit down tu hapo namalizana nao afu naendelea. Ehe, mnaimbaje?
Tumuonyeshe action au
Sogea huku sio, sogea.
Sikia, ji, haba na haba.
Alikulilika kuisha.
Kufuja kwa pakacha.
Kiatu chake dawa.
Bandu bandu.
Nafuu kwa mchukuzi.
Baniani mbaya.
Umaliza gogo.
Mwenda pole. Mwenda pole.
Si mchururu.
Popo mbili.
Haji
Popo mbili.
Hajikwai.
Sikia producer. Goma hilo producer.
Yaani unyama hapo wenyewe.
Ah, unyama eh?
Yaani mifumo
Aona hiyo nani producer? Kama tutatoboa hivi.
Mnatoboa. Mnatoboa. Nyinyi mnatoboa, mnatoboa. Ngoja niwamekie beat hapa.
Zuberi, mwenzako nakupenda, yaani natamani uwe mume wangu. Hakuna mwanaume wowote katika kijiji hiki, yaani wewe ndio nilokuchagua, tulizo la moyo wangu. Zuberi, nakuomba nyanyuka basi kipenzi changu, tuondoke nyumbani. Zuberi, kwani unanifanyia hivi?
Huku tunapita eh?
Twende. Haba na haba kuvuja kwa pakacha, bandu bandu baniani mbaya, we mwenda pole popo mbili.
Kulilika kuisha kiatu chake dawa.
Safi ngoma. Na anaanza nani? Twende basi.
Kwa hiyo hapa naingia wapi sasa?
Sogea sogea. Twende basi.
Haba na haba kuvuja kwa pakacha, we bandu bandu baniani mbaya, mwenda pole popo mbili, we ndondondo.
Ah, twende nayo.
Shaua shaua mwanangu, shaua shaua hapo.
Mpaka uvue shati eh.
Eh, baba.
Ua.
Safi sana.
Ah, mrefu eh.
Mrefu baba.
Twende.
Alikulilika kuisha kiatu chake dawa, nafuu kwa mchukuzi umaliza gogo sichululu ajikwai zavuka mtu.
Ah, basi sawa.
Kwa hiyo hapo tayari.
Hapo nyinyi
Hatujafahisha lakini bado
mje wiki ijayo mje kuchukua na nili nyimbo yenu.
Kwa hiyo wiki ijayo.
wiki ijayo.
Eh, kama siku tatu nne hivi mje kuchukua nyimbo yenu. Eh.
Ah, sawa.
Kama wiki ijayo.
Haya, haya producer.
Ah.
Basi poa.
Oa. Wasanii hao. Hebu tuendelee. Ah. Aisee, mimi najua bonge la wasanii wamekuja.
Ushapiga hapo.
Ai, mimi naangalia mambo ya hela tena. Utajua wenyewe.
Kwa kifupi mzee wangu, nisikupe moyo juu ya hili kwamba labda wenda mimi nitamuoa huyo ambaye ulinichagulia wewe. Mimi moyo wangu upo kwa Zena na sitobadili maamuzi kamwe, kwa sababu nampenda na nitaendelea kumpenda. Hayo masuala mengine ya kusema kwamba sijui nini sijui nini sijui anifai, nitajionea mwenyewe. Yule mimi ndo anayenifaa, modo modo na nini, tutaendana. Sio huyo unaniletea mtu hapa haeleweki usoni kama kituo cha mwendo kasi, au ni masuala mengine. Afu hizo issue za kuchaguliana, mambo ambayo tayari yameshapitwa na wakati, inabidi twende na muda. Mimi nirudie tu kusema kwamba simtaki.
Sawa. Kama unataka kunidhalilisha sawa. Nidhalilishe babako. Si umeamua kunidhalilisha? Nidhalilishe. Kwanza inabidi utambue mwanangu. Huyo binti hataki hata kuolewa. Tambua huyo binti hakutaki. Hataki hata kuolewa na wewe. Mimi nafikiri unajisumbua tu mwanangu.
Ah, sawa. Ah, mzee una nguvu wewe. Yaani wewe unatamani hata usiku uwe mchana. Labda mimi nikuelekeze kitu kimoja mzee wangu.
Bizena ni kwa vile tu mimi hajanijua na hajaniona, na imani ya kwamba siku ambayo atakonitia machoni huenda ndio siku ambayo atafika hapa mjengoni. Niamini ya wangu. Na niendelee tu kusema ya kwamba huyo ambaye ulionichagulia mimi sipo tayari naye na sitomuoa na simuhitaji.
Yaani wewe acha tu mama. Yaani mwaka huu lini mbona nafaa tu.
We Zena, umepatwa na nini? Mbona muondoka hapa na huzuni afu narudi na furaha?
Yaani mama, yaani nina furaha mpaka inapitiza kiwango nakwambia. Hey. Hey. Mama, yaani mwenzako nataka kuolewa. Hey, hey.
Umenifurahisha sana mwanangu. Huo ndo uamuzi na umejua kuniheshimisha.
Ndiyo mama, ila nataka kuolewa na Zuberi.
Zuberi?
Unaniumiza bwana.
Hii minywele ina mimba mdogo wangu kama imemwagiliwa.
Na huku nani?
Hai, shachoka. Mimi kila siku kichwa chako wewe tu. Na leo ndo mwanzo na mwisho kukukwangua imimba. Watafute huko mafundi walipe jelo, buku la kusukia, jelo la kukwangua mamba.
Wewe ndo unanisimanga.
Simanga kitu gani?
Aya, walosema haolewi, mbona kaolewa? Niacheni mie jamani.
Hata anajua mtu basi. Kulikoni mwenzetu, mbona shangwe? Mbona shangwe yani uko winja winja?
Shoga we, mambo yamekuwa jambo, nimekuja kualika shughuli, naolewa dada, upo?
We.
Naolewa. Sijui mnanielewa? Tena sio kuolewa tu, ngoma tena ndoa mjini. Hey.
Usiniambie, fanya kama unaona.
Ndio nishakwambia hivyo.
Mie tena hapo narukaruka. Si unajua uchezaji wangu.
Nakwambia wewe mdogo wangu hauna baya kwenye kukidimua, unamaliza maliza kama tizi, sio kama huyo dada yako.
Bahati iliyoje.
Wewe si unanijua?
Yaani shoga yangu mimi sijui kucheza, lakini siku hiyo shoga nitakena nakwambia. Hey. Wewe fanya kama unaona. Yaani kwanza tarehe ngapi hilo jambo kwanza?
Kama naona za madimbeni. Tarehe unauliza tarehe. Jambo kesho kutwa hiyo dada.
We, sare nini kwanza?
Sare, sare vaa upendeze. Wewe vaa upendeze, lakini kupendeza kumpita bibi harusi dada, hilo jambo silitaki.
We. Yaani chochote kile ulichokuwa nacho unavaa dada, ili mradi tu upendeze.
Sio wewe. Ndio upendeze, lakini nakukongotea, sio uje kunipita mimi bibi harusi.
Ai basi hapo usijali udugu wangu, usijali kuhusu hilo.
So sijali, mwisho wa siku babu harusi ananiacha mimi na kufuata shoga yangu wewe ujikwai.
Bibi harusi upo winja winja. Yaani leo hadi umevaa ushungi udugu wangu.
Na mimi ninashangaa.
Ila mna bahati wewe na shoga yako Zena. Naye si anaolewa huko huko mjini. Ongeleni jamani. Sio siri.
Kumbe ngondo ile. Yaani mimi nina mafuraha yangu, nimekuja kualika shughuli nayo nantia mauzi kwa elimu.
Dada, sio bure. Huyo mchumba huko mjini kuna jambo.
Habari zako?
Salama tu, karibu.
Asante. Bila kupoteza muda nianze kwa utambulisho. Mimi naitwa Talki, natokea Dar es Salaam. Lakini pamoja na kutokea Dar es Salaam ni mume mtarajiwa wa mwanao. Namaanisha kwamba nataka nimuoe Zena.
Alilililili. Karibu sana baba, jisikie upo nyumbani.
Asante sana, kuna sababu. Na kingine mama, sijui utakuwa unanikumbuka.
Kwani unanijua mimi mwanangu?
Ni siku nyingi, labda nitoe kofia. Hapo vipi? Sura inakuja? Tusipoteze muda kwenye hili. Mimi zamani nilikuwa naitwa Majuto.
Majuto?